Na atakayejitokeza kwa watu akaanza kuwatisha, sawa, akawaambia maneno ya kishenzi shenzi, maneno ya kutishia watu kwamba sisi tutakinukisha, sina maneno kama hayo. Kwanza usitutishe kutuambia utakinukisha. We nani mpaka ututishe hivi? Hakuna mtu yeyote mwenye mamlaka ya kututisha Watanzania, awe ni chama tawala au chama kipya, hana mamlaka ya kututisha Watanzania. Hii ni nchi yetu na si ndio wenye nchi na si ndio ambao tunamiliki nchi. Kwa sababu kwenye utawala hawezi kukaa watu wote kwenye utawala na kama mtu mmoja. Tumempa nafasi Mama Samia kapo juu, tusimamie mambo yetu, sio wengine tunafanya shughuli nyingine huko. Wa dini wanafanya shughuli za dini, wa kilimo wanafanya shughuli za kilimo, wataaluma wanafanya shughuli za kitaaluma, maona watu wa uchumi wanafanya shughuli za uchumi, kila kitu kikae kwenye njia yake, sawa. Na mtawala anakuwa mmoja tu, yule mmoja tumemteua akae pale aendeleze yale ambayo yanahusiana na utawala, na sisi tuendelee na shughuli nyingine. Tumeelewana vizuri? Atokee mtu aseme hakuna, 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 we nani? Kwa munasaba huu mimi naamini kabisa tulisema mengi mno kabla ya Oktoba 29. Tulisema mengi mno, na lau kama maneno yetu yangeeleweka yasingetokea yaliyotokea. Na leo tunasema tena tarehe 7 mwezi wa 7 hakuna maandamano. Tunasema hakuna maandamano kwa sababu hizi mbili. Sababu ya kwanza, maandamano haya yapo nje ya sheria ya nchi na vyombo vya ulinzi na usalama vimepiga marufuku maandamano haya, na hasa kwa kuzingatia kwamba watu wote ambao wanahamasisha maandamano hapo ndani ya nchi na wao wapo nje huko, hatujui ni nani aliyoambiwa watengeneze maandamano, alafu wanaokuja kuathirika ni Watanzania wenzetu. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hakuna maandamano kwa sababu Watanzania hawataki kuandamana. Yaliyotokea Oktoba 29 yanatosha, Watanzania hawataki tena kuandamana. Na wataka kujua ukweli wa ile, hebu angalia hizi video ambazo zinatumwa na hawa wahamasishaji wa maandamano, alafu soma zile comment za chini. Hata kama utawadanganya watu kwamba wanao comment hawa ni watu wa chama tawala, hata kama utawadanganya, yani comment zote zile zina mlengo mmoja. Ina maana watu wote wanao comment ni wale ambao, haiwezekani watu wote kukusanyika katika nini, lakini ukweli wanao comment ni Watanzania ambao wanasema hatutaki maandamano, hatutaki. Zinatengenezwa video za kipumbavu pumbavu, anatolewa mwanajeshi mmoja mwenye manyota nyota na nini, anaonekana eti ndo anasema AI yo, anasema kwamba kwa masia wa Tanzania sisi jeshi pia tutakuwepo. Jeshi lipi za kwenye maandamano ya kipuuzi kama hivi? Jeshi lipi? Hata nchi ya Kenya ambayo ina vurugu kila uchao, kila uchao una vurugu. Umeshakuona jeshi inashiriki kwenye vurugu? Kadhia ya jeshi kusaliti katika utawala na jeshi kupindua nchi, hii ni kadhia ambayo inakuwa inatengenezwa na jeshi lenyewe. Sawa, kuna baadhi ya nchi hizi za katikati hapa katikati imeshuhudiliwa wananchi wameandamana, jeshi limeunga mkono, kweli wamempindua rais. Sawa, ni nadra kalmaadum kutokea vitu kama hivyo, lakini mimi nawahakikishieni kwa utanzania wangu na umri wangu niliokuwa nao, hilo jambo Tanzania ni ndoto. Eti itokee jeshi linapindua nchi alafu au wananchi wanaandamana, jeshi linaunga wananchi, hilo jambo Tanzania ni ndoto. Na mkitaka kuniuliza nitawajibu sababu yake. Kuna vitu ambavyo vipo kwenye nchi za wenzetu ambavyo hivyo vinahamasisha wananchi dhidi ya watawala, vitu ambavyo Tanzania hata harufu yake havipo. Miongoni mwavyo kuwepo na mkwamo wa kinchi ambao mtu akihitaji huduma yoyote kutoka serikalini hapati huduma hiyo mpaka kitu kama hicho Tanzania bado haijafikia. Na jambo la pili, kuwepo na mkwamo wa kimaisha kuanzia kwenye chakula, tiba mpaka masomo na nini, ikawa kuna mkwamo kwamba Watanzania hawapati haki hizo. Hasa tuanze kwenye chakula. Mtanzania umwambie aandamane wakati ametoka kula ugali wake na dagaa ameshiba, naambia enda kaandamane, hawezi akaandamana Mtanzania kwa hali kama hiyo. Yanapotokea ushawishi, unapotokea ushawishi mkubwa mzito, na baadhi ya watu wakaingia kwenye ule ushawishi, wanapokwenda kuandamana kama ilivyotokea Oktoba 29, walichokutana nacho mtaani hawarudi tena kuandamana mara pili. Kwa nini? Kwa sababu nature wa Tanzania hawakuzoea kuona mtu anapigwa risasi hadharani, hawakuzoea kuona hivyo. Kwa hiyo ilipotokea matukio kama yale, watu wamepigwa risasi hadharani, alafu ikaonekana kwamba nchi imefungwa, una kila haja, unataka kwenda dukani, haiwezekani. Watanzania hawataki tena maandamano kama haya. Lakini jambo la pili au jambo jingine, wanaandamana kwa lipi? Yani what is next? Yani tunaandamana afu baada ya maandamano tunazalisha kitu gani? Yani mfano tujalie Mama Samia na chama chake na watu wake wamefanya waliowafanya, si tunaandamana kwa sababu tunapoandamana tutampindua yeye, baada yake atakaa mtu aliyekuwa bora kabisa. Lipo hilo? Huyo mtu wenyewe nani? Yaani huwa watu wanakuwa na hofu ya kuandamana kwa sababu wanasema badala yetu ya huyu ni huyu.
Mtu mjaribu kafanya kafanya, ni mzalendo, ana nguvu na nini. Huyo mtu wenyewe nani? Nitajie nini? Tusiseme sisi, waseme wao kwamba Watanzania wanataka badala. Badala yenyewe iliyoandaliwa ipi? Yule bwana alipo jela, yule bwana alipo jela aliwahi kuwa mbunge. Wananchi wake wakati akiwa mbunge wamenufaika naye nini? Ili waseme wao kama mfano kwamba bwana huyu jamani kiongozi bora, hebu angalia alipokuwa mbunge aliyofanya. Aliwahi kuwa rais wa nani ya sheria TLC. Aliwahi kufanya kitu gani ambacho watu wote wakavutika sema huyu ni kiongozi shupavu? Cheki alipokuwa mwenyekiti wa TLC alifanya 1 2 3. Kipi? Kwa hiyo hakuna mtu wa mfano ambao kwa mfano wake watu watasema kwamba sisi nataka kumtoa Mama Samia, baada ya Mama Samia yupo huyu fulani. Yupi? Kwa hiyo kama kuna watu wana ndoto kama hizo, kwanza waandae watu ambao wanaweza akatosha, ambao watu wote wanaona kwamba bwana kwa huyu huyu anafaa kuliko huyu aliyopo madarakani. Mtu huyo Tanzania hayupo, na kama atakuwepo atakuwepo huko kwenye kijani na njano. Sisi tuelewana? Ukisema unataka badala ya hawa watu wanaonekana kwa macho, hiyo badala haipo. Yawezekana watu hao wanaonekana kwa macho wakawa ni dhaifu zaidi kuliko yaliyopo. Nani anakubali kucheza kamari kama hiyo? Sisi tuelewana? Sasa wenzenu hao ambao wanafanya mapinduzi kama hayo, ni kweli wapo bega kwa bega na hao watu. Wa South Africa waliweza kupindua kwa sababu Mandela alikuwa ni mtu kweli. Na angalia baada ya kutoka jela Mandela akachukua madaraka, hebu angalia nchi ilivyopiga hatua. Kwa hiyo alikuwa ni mtu sahihi kweli. Unasema huyu Frederick de Klerk atoke akae pembeni aingie Nelson Mandela, alikuwa ni mtu kweli. Sasa Tanzania nani? Yale yale. Unaweza ukamtoa anayetuhumiwa kwenye wizi akaingia jambazi. Yaani aliyopo anatuhumiwa wizi, atakayeingia atakuwa nani? Jambazi kamili. Unaweza ukamtoa mtu ambaye unasema ni goigoi, atakayeingia atakuwa mlemavu kabisa. Kwa hiyo hili ni jambo la mwisho ambalo, yani kwa picha ilivyo, kwa Watanzania hawawezi wakafanya hiki kitu kwa sababu hakuna badala iliyokuwa inatia matumaini. Maandamano tarehe 7 mwezi wa 7 hayapo, kwa sababu baada ya Oktoba 29 ilitajwa tarehe ngapi? 9 Desemba itakuwa vurugu, ilikuwepo? Kuna kitu chochote ambacho kilifanyika baada ya hapo? Kasemwa mwaka mpya, si ndio? Hamna kilichotokea. Baada hapo ilisema Christmas, si ndio? Siku ya Christmas kilitokea kitu? Kwa wameendelea kubadilisha tarehe, na bahati mbaya hawa wanaoongoza kampeni hii hawajajitathmini vizuri. Na waambieni, mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana hivi vitu. Heshima ya Mange Kimambi baada ya matukio ya Septemba 29, nini Oktoba 29 imeshuka mara 15.5. Yaani ile amana waliokuwa nayo watu juu yake, na hata alipokuwa anatoa zile klipu zake, zile comment za watu kuona huyu ni mkombozi, baada ya matukio ya Oktoba 29 watu wamemuona hafai, hafai, hafai. Maria Sarungi baada ya matukio ya Oktoba 29 amekosa wafuasi kiasi kikubwa sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanahisi katika ile Oktoba 29 kuna jambo la msingi litafanyika, lakini kilichotokea, na wenye mamlaka yao wamechukua nguvu yao wa mamlaka, alafu watu wakapatwa na wakati mgumu sana, hakuna hata mtu mmoja aliyoenda kuwatetea. Ni nani ambaye anakubali kusalitiwa, afanye usaliti alafu naye asalitiwe? Na ishaonekana watu wamesalitiwa. Nani yupo tayari kufanya tena? Imeisha hiyo. Na sisi tunawapenda Watanzania na tunaipenda nchi yetu ya Tanzania, na tunapenda hatua zinazopigwa kuelekea katika maendeleo ya nchi, na tunapenda tutoe nasaha kwa wale ambao wamepewa madaraka, sehemu zile ambazo wanakosea tuwape nasaha, lakini tunayakini kabisa kwamba hakuna mkamilifu, alkamalu lillahi. Kila mtu ambaye atakaa kwenye madaraka yale atakuwa na changamoto moja au nyingine. Na sisi katika mifumo yetu ya dini tuna usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alla nunazi'a al-amra ahlahu hatta narau kufran buwahan, tusimvue mtu kwenye cheo chake mpaka tuone ukafiri wa wazi. Indana min Allahi ta'ala fihi burhan, tukawa sisi tuna hoja mbele ya Allah tabaraka wa taala, tutakwenda kusimama mbele ya Allah kwa hoja hiyo kwamba sisi tulimtoa kwenye madaraka kwa sababu ya hoja moja, mbili, tatu. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Khababu ibn al-Arat ndani ya Sahihain, alla nunazi'a al-amra ahlahu hatta narau kufran buwahan indana min Allahi ta'ala fihi burhan. Wanawazuoni wakaweka kigezo kingine baada ya kuwa na hoja mbele ya Allah ya ukafiri wa wazi, wameweka kigezo kingine kwamba pale mnapokwenda kumtoa mtu kwenye madaraka yake muwe mna uwezo wa kumtoa, sio muende pale mkasukamane alafu mkashindwa kumtoa, madhara yake yanayokuja kutokea ni makubwa sana. Pamoja na kwamba tumeona ukafiri wa wazi kwake, Lakini tuwe tuna nguvu ya kuanza kumtoa. Sio tunaanzisha vurugu afu matokeo yake tunafanya vurugu na kumtoa tumtoe. Madhara atakayokuja baada hapo atakuwa ni makubwa. Na haya ndio ambayo yanaonekana. Yule bwana mkubwa kule ndani aliko anasema kwenye kesi yake ya juzi hapa mahakamani, anasema anaomba anyongwe. Sisi tunasema hivi, hii kunyongwa bado, hiyo kuomba kunyongwa bado. Kwa yale wanaojua waliopo kwenye vyombo vya ulinzi na usalama na wenye mamlaka ya nchi, wanaojua kama sio kuogopea diplomasia ya kimataifa wangemnyonga kweli. Ile ripoti ya Mzee Chande, kuna watu wasema tunataka ripoti iwe wazi. Ripoti sio rafiki kuwa wazi. Ile ripoti sio rafiki kuwa wazi. Hii ni nchi, sio kijiwe. Sasa kuna wakati nchi inaongozwa kinchi. Watu wengi wanajiuliza mbona utekaji unaendelea? Hivi mimi naulizeni nini? Kwa jeshi na mamlaka zote za polisi pamoja na mahakama na kila kitu, wameshindwa kabisa kudili na watekaji. Sisi Wakongo kwenye nchi tumepitia mengi tunajua, Wenyewe wenye nchi ilipokuwa wanakutana na watu ambao ni vikwazo kwao, ulizeni Kolimba ilitokea nini, Dr. Omar Ali Juma ilitokea nini, Kigoma Malima ilitokea nini, na wengineo wa mfano kama huo, walipojitokeza kuwa ni vikwazo katika mamlaka, yaliyotokea yanajulikana. Ama kutuletea mbinu ya kuteka afu mtuambie eti mamlaka za nchi ndio zinateka, mimi bado hamjanishawishi. Na nahoja kwenye hili, kama nitatoka kwenye membari hii ya dini nikazungumza kwenye membari za kisiasa au nikawa mwanasiasa, na mengi ya kusema. Ama makamu ya membari ya dini hairuhusu kusema hayo. Lakini mchezo mchafu unaochezwa, lau kama nchi isingekuwa ni nchi, ingekuwa tu kijiwe cha kushindana baina wao na hawa, yangesema mengi sana. Lakini kwa sababu hii ni nchi na inachunga diplomasia, inachunga ule uhusiano wa kimataifa, kuna baadhi ya vitu havifai kusemwa hadharani, sababu si bado tunaendelea kutangamana na watu. Utasema alafu utaleta mkwamo wa nchi na baadhi ya watu, itakuwa sio maslahi, na hii nchi ni ya kwetu sote. Alafu sisi tunaona tumekaa hapa tunafanya darasa, tunaulizwa kitu gani? Nchi ilipokuwa huru. Siku ya Ijumaa kuna dada mmoja yupo hapo barabarani anaweka spika zake hapa. Eneo hili lote ni eneo la Waislamu, wakazi wake maeneo 90% ya makazi yao ni Waislamu watupu. Mmoja anaweka hapa, mmoja anaweka pale pale mbele, wanaweka spika na zimefunguliwa, kila mtu anasikia kwenye majumba. Tunasikia utafikiri mtu anazungumzia hapa dirishani, ghorofa ya 5 huko tupo. Kwa adabu za Watanzania tuna uhuru wa kuabudu. Yule mtu abughudhiwi na mtu yoyote, yani hata mtu akuja kumfinya chini kwa chini hatokei, kwa sababu ni uhuru wa kuabudu na dini. Serikali inaheshimu dini na inaheshimu watu wa dini. Huu chokochoko mnataka kutuletea baina ya Ukristo na Uislamu, ikawa viongozi wa dini wanajulikana kabisa hao ni viongozi wa dini, wao wanasimama kwenye upande fulani. Hii chokochoko hatuzitaki kwenye dini, kwenye nchi yetu. Kwa muda wote huu wa umri wa miaka 60 takriban, tumeendelea Waislamu na Wakristo na watu wenye dini nyingine ya Tanzania kuvumiliana mpaka hapa tulipo, ili kusudi kila mmoja aweze kuishi ndani ya nchi akijihisi kama ni mwenye nchi. Sasa kuamua kwamba baadhi ya watu wameamua dini zao kuwa ni dini za chama fulani, hilo hatulitaki kwenye nchi yetu. Mapema tu tunatangaza kwenye nchi yetu hilo hatulitaki. Kuna watu wanadhurika kwa dini yao ya Uislamu na kuna watu wanadhurika kwa dini yao ya Ukristo, na Waislamu walipodhurika kwa dini yao ya Uislamu waliweza kuvumilia mpaka leo maisha yanaendelea. Mfano matukio ya Mwembe Chai mpaka matukio ya Uamsho kule Zanzibar. Je, nchi imeyumba? Ni kweli watu wa Uamsho wamekaa jela, wamenyanyaswa, wameteswa, lakini walipotoka wamerudi zao kwenye familia zao na kula zao ugali na maharage, maisha yanaendelea, si ndio? Mauaji ya Mwembe Chai, ameuawa mtu hadharani, kapigwa risasi. Ponda Issa Ponda alipigwa risasi kule Morogoro, lakini bado nchi haiko corrupt, nchi inaendelea kama kawaida, sababu watu wana heshima ya kuvumiliana kwenye nini? Dini. Leo ionekane kwamba mtu fulani amewekwa jela alafu viongozi wa dini fulani ndio wanaonekana hapo mstari wa mbele, kana kwamba yule jamaa alikuwa atetea dini yao, au kuna mpango mliupanga kile ile kukinukisha mlipanga nyinyi nini? Mbona mmewaka sana kwenye hili? Au nyinyi ndio mnataka kukinukisha? Sasa kama nyinyi mlitaka kukinukisha, wenye mamlaka yao wamechukua mamlaka yao. Tusilaumiane, na kila mmoja acheze kwenye mechi zake. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.